Wengine wa kutukana wake zao uko humo ndani,
Those insulting their wives, you are in there.
hufanyi ya busara.
You are not acting with wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutendi haki.
You are not doing righteousness.
Tena wataka Mungu akuinue, aonekane kwa kazi zako, na mke kwako si kitu.
Again, you want God to exalt you, to be seen in your works, and a wife to you is nothing.
Tusomee 34 mpaka na 5.
Read to us 34 to 35.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu.
Righteousness exalteth a nation, but sin is a reproach to any people. The king's favor is toward a wise servant, but his wrath is against him that causeth shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote wale.
Righteousness exalteth a nation, but sin is a reproach to any people.
Haijalishi una cheo gani, haijalishi una madaraka gani, haijalishi una biashara imeinuka kama nini, lakini ukitaka ndio uzidi kupata upendeleo kwa Mungu
It does not matter which position you have. It does not matter your rank. It does not matter big business you own. But if you want to continue finding favor before God,
na maneno ya aibu yasiwe katika njia zako, uendelee kusitawi mpaka uwe na kampuni za ndege zinaanguka Dubai, wapi
and things that are shameful not to be in your ways, you continue to prosper until you own flight companies going to Dubai and many, many other places.
huko Dubai kutaanza kanisa leo.
In Dubai, you start a church.
Kuna kijana alienda huko,
We have a young man who went there.
kuna kijana alienda huko na alikuwa hapa mshuhuda mkali sana, ameleta washirika wengi wa kanisa hii.
There's a young man who went to Dubai. And he was here, great witness. Brought many members to this church.
Alikuwa akikaa kule kwa Baba Rispa kule Kajoni.
He was staying at Baba Rispa's place.
Jana alinipigia simu ananiambia,
Yesterday he called me and told me,
hapa kambini tunapofanya kazi,
at the camp where I work,
hapa tunapofanya kazi hapa,
where I'm working,
wajua mwezi ile ya nyuma aliombea mfanyakazi mmoja alikuwa ameangushwa amezimia kabisa.
the previous month he had prayed for a fellow workmate.
Naona niliwashuhudia hapa.
I think I testified to you.
Na akamuombea akapona mpaka leo ni mzima.
He prayed for the workmate and his whole even today.
Sasa kuna pale kuna Wakristo na kuna wa dini zingine.
So there are Christians there, and there are people of different denominations.
Wakamwambia sasa, mbona dini nyingine hapo imepewa chumba wanaabudu Jumapili,
So they told him, how comes your denomination, you have a house you can worship on Sunday?
na sisi Wakristo tumwendee mkubwa atupatie mahali pa kuabudia?
And we Christians, why shouldn't we go to the boss to give us a place, at least we worship?
Wakamwendea mkubwa akamwambia ni sawa, lakini atakana hiyo mahali pawe na mtu wa kusimamia.
So the boss told, but there should be someone in charge of that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Pawe na mtu ambaye atasimamia.
There will be someone in charge.
Wakasema mtu yuko ni nani?
They said, there's one. Who is he?
Akasema huyu aliombea ndugu akapona mpaka leo mfanya kazi.
They said, this brother who prayed for a colleague and he got healed.
Huyu ndiye atasimamia huyu.
He's the one who will be in charge.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanipigia akaniambia, mtumishi, naogopa maana mimi sijui Kizungu.
He called me and told me, man of God, I fear because I do not know English.
Namwambia kwani hata hapa tunafasiriwa hapa?
I tell him, here we are translated to.
Si wazungu wako hapo?
There are people who know English. Do not fear.
Usiogope. Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia usiogope.
Okay? I told him, do not fear.
Mungu wa mwanzilishi alikupeleka huko ana kusudi.
God of the founder took you there. He has a reason.
Amen.
Amen.
Akasema ni sawa kabisa, niombee.
And he said, it's very much okay, man of God.
Kuna mhubiri huko Dubai.
We have a preacher in Dubai.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia peweni hicho chumba na wewe uwe pasta wa injili huko.
I tell him, you take the room and be the preacher there.
Tunakuombea kwa jina la Yesu.
We are praying for you in the name of Jesus.
Mungu aliyekuwa akikutumia huku kushuhudia watu na kujaza kanisa, hata huko nako atakutumia.
God who was using you here, bringing members and filling the church, even there he will use you.
Akasema mimi hata kabla sijakuja huku nilikuwa nikisikia niwe mhubiri huko, lakini nikaogopa, nikasema wacha kwanza niende nikatafute kazi, nijiweke sawa kwanza, ndio nirudi sasa niingie upasta.
And he said, before I came here, I used to hear that there is a preacher there. But I feared. I said, let me go and find out. I establish myself first. Then I will come and be a pastor.
Nikamwambia ni Mungu amekutuma huko uanzishe kanisa, pewa chumba uhubiri injili.
I told him, it's God who sent you there. Be in charge of the church. Be given a church and you preach the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kanisa linaanza huko Dubai.
There's a church starting in Dubai.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wataona Mungu huko wa mama mwanzilishi na baba mishonari.
And people will see God there of the founder mother.
Maana tayari wameona Mungu.
Because already they have seen God.
Aliombea mtu amelala fulati na
He prayed for someone who had fainted,
madaktari wote wameshindwa.
and all the doctors were unable to treat.
Leo ni mzima mpaka leo.
Today he's whole even today.
Amen.
Amen.
Basi kuna ishara zitafanyika nyingi.
So there are signs that will be worked out there.
Wewe wataka upendeleo kwa Mungu, kwa biashara zako, na ufanye ya busara.
You want favor from God in your business, and you are not acting with wisdom.
Mungu akwambia nitolee zaka hivyo, asema zinapotea.
When God tells you, give me tithe this way, you say they are getting lost.
Oh. Hutapata upendeleo kwa Mungu.
You will not find favor from God.
Hiyo biashara itafilisika, maana hufanyi ya busara.
Your business will go low because you are not a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Upendeleo wa mfalme humwelekea mtu atendaye kwa busara.
The king's favor is towards a wise servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Atoaye kwa busara sawa sawa na sauti ya Bwana Mungu.
The one who gives with wisdom, according to the voice of the Lord God.
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata.
He says, when you hear the voice of the Lord your God and obey as I command you, that is when these blessings shall come and pursue you.
Tabarikiwa mjini na mashambani, hata ile kitu ya kukanda unga wa ngano, ile chombo chako umetengeza unga, ukitaka chapati mbili zitatoka nne humo ndani.
You'll be blessed in the cities and in the fields. Even your gnashing shield enough. You've needed the flour enough to make two chapatis. The four will come out of there until you'll be surprised.
Hata wewe ushangae. Amen.
Amen.
Maana umepata upendeleo kwa Bwana Mungu wako.
Because you found favor from the Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.